Hello, karibu tena katika YouTube channel yetu ya Blessedelna Shop TZ. Leo tunaenda kuonyesha jinsi ya connect FK75 smartwatch na iPhone hapa na iPhone 11 Pro Max. Naenda kuonyesha jinsi tunavyo connect hii FK75 na iPhone. Cha kwanza kabla tujaendelea, please subscribe YouTube channel yetu ya Blessedelna Shop TZ. Ukisha subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tu tunapotoa hizi elimu na video mbalimbali za smartwatch na bidhaa nyingine. So karibu sana, twende pamoja. Cha kwanza, connect FK75 na simu, utaiwasha. Inakuwa ina button mbili kama unavyoona hapa. Inakuwa ina button ya chini na hii button ya juu. Hii button ya chini mara nyingi ni fake button, haitumiki. Kwa hiyo unaotumika ni button ya juu tu. Utabonyeza kwa sekunde 5 bila kuachia ili kuwasha. So inawaka kama hivyo unavyoweza kuona, tayari ilishawaka. Okay, kuna wengine wanakuwa wanauliza labda kubadilisha wallpaper. Unaona hii button ya juu unakuwa kama unaizungusha kuchange wallpaper zile unazokuwa umewekewa. FK75 ni one of the best Series 6 smartwatch, ina wallpapers nyingi mbalimbali kama hivyo hapo unavyoweza kuona. So kama itakuwa saa yako haina chaji, utabidi uichaji kwa muda wa masaa 2. Inatumia chaji ya magnetic huku nyuma. Cha kwanza kabisa utavuta hivi kwa chini. Ukishavuta kwa chini utakutana na hii na menu kama vitu kama sita. Hii hapa ndio itakuruhusu wewe kuunganisha. Kwa hiyo utapaweka on hapa kama hivyo. Hii ya pili inakuwa yenyewe inahusu jinsi ya kubadilisha menu style, tutaiona baadaye. Hii ni kwa notification, hii ni kwa torch, hii ni brightness, kuongeza mwanga kwenye saa. So hapa tupaweke on, then utaenda kwenye simu yako. Simu yako kama hii hapa, kuna wengine wanapenda kuscan code. Kitu cha kwanza kuscan code, kudownload application yake, ila hiyo haina maana. Application yake inaitwa Fitifly. So tuende kwenye App Store, andika Fitifly. Ukiandika Fitifly itakuletea application. Mimi nisha install, kwa hiyo itakuletea Fitifly ina alama hii. Kama utakuwa bado huja install, uta install. Mimi nisha install tayari kwenye simu yangu. Menu yake inakuwa hivi. Okay, mimi nilikuwa nisha pair, kwa hiyo na disconnect. So na saa yetu tuhakikishe iko on. Ishasoma FK75 connected. Uhakikishe hii button kipindi unakuja connect na Bluetooth unaiweka on. So itakuja hapa kupea, utabonyeza hapa pair. Unaona tayari ishakuwa connected. Inakuwa ina load, inahamisha baadhi ya data tu. Okay, tayari inakuwa tayari ishakuwa connected. Utaona hata time. Ukisha connect unaona time saa 4 na dakika 59, na huku inasoma hivyo hivyo saa 4 na dakika 56. Kwa hiyo haina haja ya kuseti time. Ukishaunganisha na app yake inakuwa ndo imeseti time tayari. Okay, tayari saa yetu ishakuwa connected. Step inayofuata ni jinsi ya kuweka wallpaper yako au picha yako mwenyewe kwenye smartwatch yako. Utaona hii app inavyokuwa. Nenda chini kabisa sehemu ya device hapo hapo. Chini pameandikwa watch face, bonyeza hapo. Itarodi kwa muda. Kutakuwa kuna zile picha ambazo zenyewe ziko kwenye application kama application ambazo kwenye saa pia zinakuwepo. Ndio hizi ambazo nimesema unabadilisha kwa kurotate. Hii hapa. Lakini kama unataka kuweka picha yako utaenda huku mwisho kabisa pameandikwa sehemu imeandikwa customize. Utabonyeza hapo, then utabonyeza hapa sehemu imeandikwa photo. Photo ni kama unatoa kwenye simu yako, kamera ni kama unapiga hapo hapo. Kwa hiyo utabonyeza photo, utaselect picha yoyote unayohitaji kuiweka. Mfano mimi na select hii hapa. Naona itakuja una crop vizuri. Ukishaona hapa imekaa sawa, unabonyeza hapa palipoandikwa okay. Umeona tayari kama hivyo imeshakaa vizuri kabisa. So utaenda sehemu ya kusend, imeandikwa send, unabonyeza hapo. Itarodi kama kwa dakika 5 hivi ndio itakuwa inaisend hiyo picha kwenda kwenye saa. Then unaona tayari isha Ishakuwa succeed kama unavyoona hapa, unabonyeza okay na tayari picha yako imeshatokea sasa kwenye saa yako. Kwa hiyo unaona ni rahisi sana, na ukiona umeweka unaona hujaipenda unataka ubadilishe uweke nyingine, ni hapo hapo tu unabonyeza hapo kwenye photo, una select nyingine, mfano ni select E, utaicrop vizuri kama hivi, utabonyeza okay, utaenda sehemu ya send. Umeona saa yako akisha iko on, utasubiri kwa dakika kadhaa kama 5, itakuwa transferred kutoka kwenye simu yako kwenda kwenye saa. So unaona tayari imesucceed, unabonyeza okay. Unaona hiyo picha tuliyoweka tayari iko kwenye saa yako. So ni rahisi sana, rahisi sana kuseti hiyo. Kwa hiyo tukienda sehemu nyingine, kitu kingine hapa chini kuna find device. Hapa ni kama saa yako hujui sehemu umeiweka au nini, hapa itakusaidia. Ukiwa na simu yako itakusaidia kutafuta saa yako, utabonyeza itaanza kuita. Umeona? So vitu vingine ni vyepesi, tutaviweka pia kwenye video zetu zijazo. Kwa mfano kama mazoezi, steps, sports, nini, ukitembea, ukikimbia. Hii saa yetu hatujaitumia, ndio maana unaona imeandika distance 0, calories 0. Lakini ungekuwa umekimbia, umeshatembea, umeshafanyeje, data zote ungezikuta kwenye nini? Kwenye app yako. Huku sehemu imeandikwa device ndo tumeiona, inakusaidia wewe kuconnect saa yako, inakusaidia wewe kuweka picha, inakusaidia wewe kuseti language na alarm na nini na goals za steps na kadhalika. Kuna sehemu ya me, hiyo me ni ya kwako. Mfano mimi nimeandika Blesselina, wewe unaita jina lako utakuwa umeandika pale kipindi una login kwenye application yako. Fundisha kwenye video hii kwa summary fupi, tulikuwa tunajifunza kuconnect K75 na simu yako, lakini pia tumeona jinsi ya kuset picha kwenye smartwatch yako. Video nyingine pia tutazileta ambazo zitakuwa zinahusu kupima pressure, kupima mapigo ya moyo na vitu kama hivyo. Asanteni. Okay, usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini kama kuna sehemu hujaelewa please tuachie kwenye comments. Kama kuna kitu kingine cha kuongeza tujakiongea please tuandikie kwenye comments. Lakini pia tunapatikana katika page zetu za Instagram blesselina_shoptz. Unaweza ukatupigia au ukatucheki WhatsApp kwa maelezo zaidi kwa namba 0768400453. Wakati wowote na muda wowote. Muda wa kupiga simu ni kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 1 jioni. Karibuni sana.
House music.